Sasa slide inayofuatia, Ezekiel, sikumbuki ilikuwa inaongelea nini, naomba uiweke. Ah, okay, sawa. Hii sasa ilikuwa ni kwa mabenki mawili, ilikuwa inaonyesha trend ya mikopo ilivyokuwa inapanda na kushuka in line with credit growth to the private sector, na yenyewe bado inaelezea miaka 5 iliyopita jinsi ambavyo loans zote zimekuwa kwa kasi nzuri sana, na kwa hapa unaona kama ilivyo kwa total assets, CRDB bado ana loan book kubwa zaidi kuliko NMB, na kama tulivyo discuss nafikiri kwenye group sometimes, sijui ni leo au jana, unaona hata diversification au composition ya mikopo ya CRDB iko scattered ndani ya nchi kwenye sectors tofauti, lakini vile vile ameshaanza kupanuka nje ya mipaka ya nchi. Kwa hiyo hizi benki mbili kimsingi unaweza ukaona CRDB is a more risky bank kutokana na ile loan composition. Kwa hiyo potentially hali ikiwa nzuri ndio ambayo iko likely kuperform vizuri zaidi kwa sababu amejitawanya zaidi na ametake more risks, lakini hali inapotingisha kidogo ndio benki ambayo iko likely kusuffer zaidi. Kwa hiyo kwa mtu unachagua kati ya NMB na CRDB, usije ukajisahau kupima your risk tolerance level ili kuweza kuamua kwamba ukae position gani kwenye hizi benki. Kwa hiyo hizi ni slide tatu ambazo nilikuwa nimeamua kuzishare ili tuone perspective ya hizi banks ambazo kimsingi ndo zinawakilisha banking sector kwa ujumla, tulikotoka na tunakokwenda na tutegemee kitu gani. Kwako Ezekiel na Justin kama kuna maswali.
Aise. Asante sana Mr. Fortius. Kikubwa ambacho nimekinotice na umenisaidia mimi ni kwenye kufanya projection za hizi numbers. Tusiangalie miaka michache mitano nyuma, ambacho mimi nimekuwa nikifanya, kwa sababu naona ukiangalia kuanzia mwaka 2020 na kuendelea namba zinapanda na ni rahisi sana ku over project. Na ukiangalia tena kweli kama ulichofanya kwa miaka 10, ni kweli nimeona the difference na inakupa a clear picture.